Lakini hatuwezi kuacha kusisitiza kazi hii nzuri tuliyoianzisha, tuishuhudie miti hii ikiwa imekuwa. Maana Dodoma anasema kazi sio kupanda mti, kazi ni kutunza mti ili ukue. Kwa hiyo miti hii 1480 tuliyoipanda leo ni lazima tuitunze ikue, ili mwaka kesho tunapoambia watu hawa hebu tuje tupande mingine mahali pengine, kila mtu anafurahia kwa sababu aliyoupanda anauona bado upo na umekuwa na umefanya Nane Nane imekuwa mahali pa kisasa penye kuvutia sana. Hilo najua unaliweza, lakini ni muhimu tukaendelea kuwekana msisitizo. Ndugu zangu, tunaposherekea birthday hizi, kila mtu ana namna yake ya kusherekea. Lakini unaposherekea kwa kupanda mti ni kumbukumbu ambayo utaendelea kuiona kila siku. Mimi niwapongeze hata mawilayani, kuna wilaya leo zinaendelea kupanda miti kila mahali. Nimeshuhudia huko Kondoa kupitia BAKWATA wamegawa miti ya matunda. Walikuwa wananitumia picha jana, wanasema wanapanda matunda nyumba kwa nyumba ili kila mtu aende kuvuna. Na kampeni hiyo ilianza siku nyingi. Jana mmoja anatoa anakula maparachichi akionyesha kuwa kumbe akipanda miaka 3 anaanza kuvuna na kupanda matunda yake. Hapa leo tumeambiwa tumepanda miti aina mbili. Tumepanda miti inaitwa midodomia au mikoromaji, lakini tumepanda miti dawa. Nikasema sasa hapa itabidi tuongeze ulinzi, maana anasema miti hii ni miti dawa, inatibu tezi dume na inatibu kansa. Huu mti tutahitaji tuulinde, maana utakuta usiku mtu ameshaukata wote kaondoka nao ili akafanye biashara. Lakini miti hiyo ni ya thamani. Thamani hiyo, na kama magonjwa hayo kweli yanapata ahueni ukitumia miti hiyo, maana yake tunayo sababu ya kuendelea kupanda miti mingi ya namna hiyo.
Juzi nilikuwa shule ya sekondari Miyuji, timu Januari pale pia wamepanda miti 110 ya kuinikiza kuzaliwa kwao kwa birthday ya mwezi Januari. Niendelee kutoa rai kwa wote ambao tuko hapa, kama ambavyo imesemwa tayari na katibu tawala wa mkoa ndugu yangu Kaspar Mmuya, kila mmoja kwenye birthday yake akichagua kupanda miti inayolingana na umri wake, ajenda ya kukijanisha Dodoma ambayo Mheshimiwa Rais aliiasisi akiwa makamu itafanikiwa kwa haraka zaidi, na tukiipanda miti hiyo kwenye birthday yetu tutakuwa na uchungu nayo sisi wenyewe, tutaitunza. Kwa hiyo tuendelee kuchukua jitihada ya kutunza hiyo miti. Ni wapongeze watu wa TANROADS kwa kupewa heshima kubwa ya kupanda miti hii ambayo wameitoa kupitia wenzetu wa wakala wa misitu, na kwamba wao ndio watakuwa wakiitunza kwa muda wote. Kwa nawatakia kila la heri na mashirikiano mimi nitawapatia ili kusudi miti tuliyoipanda katika event kubwa hii ya Mheshimiwa Rais tuweze kuitunza iwe na uendelevu, na kwa bahati iko usoni sana. Uwanja huu ni uwanja wa maonesho, barabara hii ni barabara kubwa. Kwa hiyo akipita mwenyewe rahisi kuona miti ambayo imepandwa siku ya kumbukizi yake ikoje, lakini wageni wakiingia hapa pia rahisi kuona miti inaendeleaje. Kwa hiyo niwaombe waweke mkakati mahususi wa kuitunza ili kusudi iweze kuleta tija iliyokusudiwa.